Nalo linaelekea TAMISEMI la Mheshimiwa Janet Maurice Masaburi. Mheshimiwa Masaburi, tafadhali uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa heshima kubwa, kwa niaba ya Watanzania wote, naomba swali langu 346 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Janet Maurice Masaburi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kupitia mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, halmashauri zote nchini zimeelekezwa kutenga maeneo kwa ajili ya kuchimba mabwawa ya kufugia samaki, kuendeleza ufugaji wa samaki kwenye vizimba na kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali kwa ajili ya uzalishaji bora na endelevu wa samaki. Jitihada nyingine za serikali za kuwasaidia wavuvi nchini wakiwemo vijana wa kina mama ni kuondoa kodi katika zana za malighafi, yani uvuvi kwa injini za kufulia nyavu, kufuta kodi ya ongezeko la thamani yani VAT kwenye injini za kupachika injini, nyuzi za kushonea nyavu na vifungashio ili kupunguza gharama na zana za vyombo vya uvuvi na kutoa ruzuku kwenye zana za uvuvi, ambapo mvuvi anatakiwa kuchangia 60% na serikali ni 40%. Mheshimiwa Spika, halmashauri zote nchini zimekuwa zikitoa mafunzo ya uvuvi endelevu kwa wavuvi wakiwemo vijana na kina mama kupitia semina, warsha, vipeperushi, makala, redio na runinga kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wadau mbalimbali. Pia maafisa uvuvi katika halmashauri zote nchini wamepatiwa mwongozo wa ugani katika sekta ya uvuvi kwa lengo la kutoa elimu kwa wavuvi na ukuzaji wa viumbe kwenye maji na kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo jumla ya nakala 1000 zilisambazwa.
Mheshimiwa Masaburi, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuweza kuniruhusu niulize swali la nyongeza. Kwanza nichukue fursa hii kuipongeza TAMISEMI kupitia mawaziri wake wote kwa kazi nzuri wanayoifanya hapa nchini. Tumekuwa tukiwaona wanatekeleza wajibu wao ipasavyo. Lakini katika eneo hili la vijana na wanawake, ninaomba niulize maswali kama yafuatavyo. Kwa kuwa vijana wengi na wanawake hapa nchini wameshindwa kufanya biashara zao kwa tija kutokana na ukosefu wa ujuzi na maarifa wa kufanya biashara hizo. Je, serikali iko tayari kuiwezesha kutoa mafunzo makundi haya ya ufugaji wa samaki ya uhakika na kwa idadi kubwa? Swali la pili, kwa kuwa sekta ya uvuvi imeonyesha kuwa na fursa kubwa ya kukuza ajira, kukuza kipato, kuboresha lishe na hata kukiingizia serikali fedha za kigeni. Je, serikali iko tayari kuanzisha mpango wa kujenga vizimba pembezoni mwa maziwa na mabwawa na hata kando kando ya mwambao wa bahari?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali. Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Janet Masaburi kama ifuatavyo. Kwanza nashukuru kwa pongezi ambazo ametutupia kwenye ofisi ya TAMISEMI kwa kazi ambayo inafanyika, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Spika ametoa maswali mawili. Swali la kwanza, anatuhimiza tuwe na mafunzo kwa vijana na kina mama. Na kweli hili jambo linafanyika. Kama nilivyosema, jambo la msingi ni kwamba tumeshatoa maelekezo, kila halmashauri ina maelekezo, na pale kuna kwamba kunaweza kuwa pia na mafunzo kitu pia kuonyesha mtaji. Ndio maana Bunge letu tukufu, Mheshimiwa Spika, likapitisha sheria kwamba kila halmashauri itatenga mapato yake ya ndani 4% kwa akina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu. Kwa hiyo pia ni sehemu ya mtaji. Kila pili, kila halmashauri ina maafisa ustawi wa jamii na kuna maafisa wa vijana katika halmashauri zote nchini. Naomba nitumie nafasi kuelekeza washirikiane na maafisa wa ugani kwenye Wizara ya Kilimo waende wakatoe mafunzo kwa vijana hawa. Na kimsingi hata ziara ambazo Mheshimiwa Waziri anafanya, manaibu, makatibu wakuu na wakurugenzi, leo tunaangalia miradi ambayo imeanzishwa na halmashauri na ukagua ikiwa ni pamoja na ufugaji wa samaki katika maeneo yetu. Swali la pili, naomba tupokee ushauri wake, tuwasiliane na viongozi wenzetu wa Wizara ya Uvuvi, tutalifanyia kazi Mheshimiwa Spika. Asante.